Nadhani hiyo au 74 hapo. Na imani wachache mlikuwepo, mimi sikuwepo duniani, kwa hiyo sijui nilisimuliwa. Kwa wale waliokuwepo walinisimulia wakati huo. Lakini baadaye miaka kama 12 13 baadaye akaja ndo kuwa amiri jeshi mkuu wa Tanzania. Kwa hiyo kuanguka sehemu moja, unapoanguka ni sehemu ya kujifunza. Kwa hiyo usione kwamba unapoanguka sehemu kwamba ndo umeondoka. Nina maana gani? Mlipoitwa hapa darasani haimaanishi kwamba nyinyi hamjui sana au si watu wazima tunaanzaje kufundishwa? Hapana. Sisi wote huwa tunasoma, kila mtu anasoma. Na kwa uwezo wenu tu mlionao mpaka elimu mlionayo, ingelikuwa imetosha tu mkienda kusali hamsomewi Biblia. Kwa sababu ile Biblia ukiikalia hata miezi mitatu haishi, utakuwa umeimaliza yote, au Qur'an utakuwa umemaliza, umesoma yote. Lakini imetoka najitambua mpaka leo huwa tunasomewa kila siku. Ukienda unasomewa. Alafu ni yale yale. Mengine akianza tu kusoma unajua hii itaishia hivi. Lakini unasomewa na anaanza kukufafanulia. As if it's something new. Unaona? Lakini katika kufafanua kwake kuna kitu kipya ambacho utakuwa umekipata, kwa sababu anapofafanua, aliyofafanua mwaka jana sio sawa na mwaka huu, kwa sababu mazingira ya mwaka jana ni tofauti na mwaka huu. Kwa ataweka vionjo vya mwaka huu, kwa hiyo utakuwa umeongezekewa kitu fulani. Kwa hiyo niwapongeze kwa kuvumilia na kukaa hapa na kujua umuhimu wa elimu. Na ningeliwashangaa sana waheshimiwa madiwani msingelikaa kusikiliza hii elimu. Yaani ningelijua tu kabisa kwamba ndio maana kumbe Serengeti tunakuwaga wa mwisho kielimu. Kwa sababu sisi tunaotakiwa kuhamasisha elimu hatupendi elimu, tutahamasishaje? Lakini naamini yawezekana mtihani wa form 6 na umetuacha. Naamini kwa moto huu mtihani ujao wa form 4 na darasa la 7 na darasa la 4 tutakuwa kwenye nafasi za juu kimkoa na kitaifa. Niwashukuru sana kwa hili. Najaribu kuangalia huu, mnaona mbona wanaume wengi tu akina mama, lakini kumbe Jacqueline yupo, Angel yupo, na mama Helen wapo, na Happy yupo. Ewane, kumbe bado, lakini nadhani tutaongeza zaidi madiwani kadri tunavyokwenda. Licha ya kwamba kuna fununu, kuna watu wanapiga ndogo ndogo tukatiwe majimbo mawili. Itakuwa vizuri tukipata wabunge wawili, lakini inaweza ikachukua muda. Niwapongeze pia wote kwa kuhudhuria na kuwa wasikivu katika semina au warsha hii. Na imani kuna mambo mengi sana mmejifunza, lakini niyaweke tu kwa kifupi kwamba kuna mambo makuu matatu ya msingi ambayo mmeyaangazia kwa siku mbili hizi. La kwanza ilikuwa ni kujua ninyi ni akina nani, kujitambua. La pili ilikuwa ni mmejadili kuhusiana na serikali ni kitu gani na ukubwa wake na nini na wajibu wenu kama madiwani. Sasa kwa sisi ambao tunafanya makazi ambao kila siku tunapambana na wananchi, na sisi tuna selection ya vitabu vyetu tunavisoma. Tunasoma sana vitabu vya psychology, vitabu vya philosophy, kwa hiyo vinakuwa na mavitabu mengine ya miongozo. Sasa kwa uchache kuna kitabu kiliandikwa zamani sana. Hao wote tunaojua ni mitume walikuwa hajazaliwa. Hata Yesu mwenyewe ambaye ndio tunatumia Gregorian calendar alikuwa hajazaliwa. Alikuwa anaitwa Sun Tzu. Sun Tzu alikuwa jenerali wa jeshi la China. Katika mambo mengi aliyoandika Sun Tzu alisema ili ufanikiwe, of course yeye alikuwa anaongelea vita sasa, unahitaji mambo matatu. Mambo mangapi? Matatu au mawili? Nitayataja afu tutahesabu. Jambo la kwanza, unatakiwa ujitambue wewe mwenyewe, yaani ujifahamu barabara. Jambo la pili, unatakiwa umtambue adui yako vilivyo. Kwa hiyo akatoa scenario tatu. Ya kwanza, ukijua wewe ni nani na ukajifahamu vizuri, humjui adui, una chance 50/50 kushinda. Ukimjua adui vizuri, wewe hujifahamu, una chance ya 50/50 kushinda. Ukimjua adui vizuri na wewe ukajijua vizuri, una chance ya kushinda, yani hutakaa ushindwe. Na akasema hivi, mpiganaji mzuri ni yule anayeshinda vita bila kurusha silaha, yaani bila kurusha mshale au risasi. Unakuwa umefanya nini? Umeshinda vita. Sasa katika tafsiri ya hiyo kuna kitu kimoja watu wengi huwa hatukijui. Huwa tunafikiria tunajua.
Ndio maana watoto mtaani kule wameanzisha msemo kwamba ukijidai mjanja mjanja anakuambia utajua hujui. Unaona? Utajua ufanye nini? Utajua hujui. Wewe msemo nimeutafakari sana ikatokea kuupenda. Ni msemo wenye philosophy ambayo iko deep seated, imekaa ndani sana. Utajua hujui. Ule msemo unawalenga watu wote wanaofikiria wao wanajua ni wajuaji. Kwa sababu wao wanajua, hatuwezi tukawaambia habari ya kujua. Inabidi sasa tuwafundishe kwamba hawajui. Kuna vitu hawafanye nini? Hawajui. Watu wengi sana katika dunia hii ya Mwenyezi Mungu hawajijui, hawajitambui. Kila binadamu anatumia muda wake mwingi sana kumjua mwenzie. Utapenda kusikiliza habari zangu, kujua nimeenda wapi, nimefanya nini, nashiriki na nani, nini. Leo hii nikikupa hiki kinotebook kidogo uandike juu yangu kinajaa. Nikikwambia ukiandike juu yako hata peji mbili humalizi. Kwa sababu gani? Hatuna muda wa kutafuta kujitambua sisi. Mwalimu wangu wa management Professor Albert Usborne, wakati anatufundisha kufanya, mnaitaga nini? SWOT analysis. Mnaita SWOT. Sasa wakati tunatengeneza ile planning, strategic planning, tukafika kwenye kipengele cha SWOT analysis. Alipofika pale akanyamaza akasema, who can tell what next? Kinachofuata nini hapo? Tukamwambia mwalimu hapo ni SWOT analysis. Akasema no, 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 no. If you are in Africa utaongelea SWOT analysis. Lakini if you are in the US we call TOWS. TOWS. Ukisoma kwa nyuma ni SWOT, ukisoma kwa kwenda hivi ni TOWS. Kwa ile SWOT isome kuanzia mwisho kurudi huko. Kwa nini anafundisha yeye TOWS? Alikuwa anafundisha TOWS kwamba TOWS ni threat and opportunity, then weakness and strength. Anzia nje uangalie fursa zilizopo, uangalie kama unaweza kuzicapture, halafu ndo ujiangalie, je, wewe ndo unafiti? Kama hufiti, unda consortium. Mfate mwenzio, mwambie bwana, kuna fursa hizi. Tunaweza tukafanya nini? Tukafanya. Ukifundishwa SWOT analysis, unajiangalia wewe, halafu unajidanganya, halafu unaenda kutafuta fursa, hutakaa uzione. Kwa sababu moja utajioverate, unajipandisha, unajua mimi ni mheshimiwa diwani, siwezi kunywa bia hapa mchangani. Lazima niende Meria au wapi. Si umenielewa? Mwisho wa siku huna uwezo wa kwenda Meria, huna uwezo wa kufiti. Kwa hiyo utabaki tu huko pale pale. Anzia nje kwanza, na ukianzia nje utapata nafasi ya kutengeneza fursa za nje, kuzileta na kushare kwa wenzio. Kwa hiyo akatuambia kabisa kwamba always nikipata andiko lako la mwanafunzi wangu, nitakuta ukishafika kwenye ile hatua utakuwa umeandika TOWS. Umeanza na threat. Sisi tunataka kujenga shule. What are the threats? What are the opportunities? Kuna fursa gani? Ndio maana hata ukiniambia wananchi wa sehemu fulani hawakubali, mimi naona ambao hawakubali ndio fursa kuliko wanaokubali. Kwa sababu wanaokubali si wataenda kufanya wenyewe. Ambao hawakubali wanahitaji kufanywa wakubali. Ndio fursa kwangu kama mkuu wa wilaya kufanya kazi na kuonyesha kwamba nimefanya kazi. Kwa hiyo yule anaye resist kwangu ni fursa kukaa naye na kufanya naye kazi. Machochwe, Makundusi, Pakinyigoti, kote. Si umenielewa hapo, mmenisoma? Sasa narudi kusisitiza kwamba lazima tuangalie fursa tulizonazo. Tumepewa fursa ya Mwalimu Nyerere hapa. Wameshaweka campus. Ile decision tu ya kwamba tutafute eneo Serengeti, sisi kwetu ni fursa. Natakiwa sisi tuanze kujenga. Yawezekana tukaamua hapa kama madiwani tukasomba mawe pale na mchanga, alafu tukawafuata Butiama, tukaambia mawe tayari yapo ya jengo la utawala. Unajua wataona aibu. Wataona aibu, atasema sasa kama watu wameleta tukajenge kibanda cha mlinzi. Wakijenga kibanda cha mlinzi tutamuuliza anajisaidia wapi? Watajenga choo. Tutawauliza sasa choo mbona hakina maji? Si ataugua kipindupindu, watavuta maji. Sasa hapa kulinda mbona giza, watavuta umeme. Si tayari huduma zimeshapatikana. Kwa baadhi ya vitu kama mheshimiwa diwani unatakiwa unavilazimisha.
Hakuna kitu kitakachokuja ujenge kata yako kwa luxury. Mekaa hapo, mwenyekiti yupo hapa Prince, unamwambia no no no, hizo hela hazitanitosha. Hazitakutosha. Mimi hata kama buku 10 nitachukua, zitanitosha. Wewe subiri zinazotosha. Hatujaahirisha serikali ya Tanzania kuendeshwa kwamba tuna ufinyu wa kibajeti. Kila waziri akisema bungeni anasema Mheshimiwa Spika, kutokana na ufinyu wa bajeti, hatujawahi kusema mwaka huu sasa tufanye chochote, kuna ufinyu wa kibajeti. Huo huo ufinyu tunafanya nini? Tunatambaa nao. Kwa hiyo waheshimiwa madiwani, hakuna hela ndogo. Hela ni nini? Ni hela, na hakuna hela nyingi. Nilikuwa naongea na engineer, ilikuwa jana ile ndio tumekutana. Nilikuwa namtania mkurugenzi, namwambia kuna vitu nitakuja tuje tutete. Unapewa sei milioni 25 kwenda kujenga choo. Halafu inafika sehemu unasema hazitoshi. Sisi tunakubali. Tunawaambia wananchi leteni viashiria, wanaleta. Wakija wanaweka viashiria. Nampigia mkandarasi namwambia samahani, hivi nyie lile gorofa pale mlikuwa mnajenga bei gani? Wanasema kwa mfano JKT wanakuambia tunajenga kwa square meter shilingi kama 750,000 kwa jengo, nyumba ya kawaida 540,000 mpaka 750,000. Wewe unajenga choo hicho kina square meter ngapi? Kina square meter 15. Haya, tufanye milioni basi. Kwamba umetupiga ni milioni 15. Una ngapi? Una 25. Kwa hiyo una change ya milioni 10. Sasa hii milioni 10 kwa nini tusimalizie jengo? Anasema hela imeisha. Hela imeisha, diwani upo. Sasa hapa walimu wametufundisha namna ya kutafuta knowledge. Unaweza ukatoka hapa ukamfuata mkandarasi ukakaa naye ukamwambia leo bwana nimekuja kunywa na wewe. Hivi bwana mnajenga magorofa marefu, lina gorofa 70, mnajenga bei gani? Kwa sababu anajua huna uwezo wa kulijenga wala nini. Si atakwambia tu kweli. Kila siku ya mita moja labda ni milioni 2. Wewe una note. Siku ya mita moja ni milioni ngapi? Milioni 2. Ukirudi ukimhoji mkurugenzi unamhoji with evidence. Hata yeye anashindwa sasa kujieleza. Ukiniambia darasa, tulikuwa tunahoji wakati tunajenga madarasa. Mita moja ya darasa ni kiasi gani? Ni mita 8 kwa mita 9 sijui, mita 10. Tuseme ni square mita kama 90, si ndio? Ukija kupiga hesabu unakuta mle mle kwenye 20 unahitaji kuleta mawe kidogo tu na matofali kidogo, unamaliza nini? Darasa. Kwa hiyo naomba ndugu zangu, twendeni tukatafute elimu. Kwa wale Waislamu walioko humu imesemwa hivi, imeandikwa hivi, tafuta elimu hata Uchina. Na mkiwakuta wale waliosoma vizuri, oweni mabinti zao ili na nyie mpate nini? Elimu yao. Au nimekosea? Sije kwa nachapia wakati authority iko pembeni yangu. Kuna authority pembeni yangu hapa. Kwa hiyo ndugu zangu madiwani, tutafute ufahamu wa mambo, na mkipata ufahamu vikao vyenu vitakuwa vifupi mno. Mtu anaweza akapresent tu akamwambia mwenyekiti, hiyo umetuchomekea, weka pembeni. Kwa nini? Hapo umepigwa, tumepigwa. Tutaenda kukagua baadaye. Au hao tuwapongeze, wamefanya kazi kubwa sana nzuri. Lakini kama huna taarifa utakuwa unafanyia hearsay. Stori za vijiweni ukisikia imekufurahisha kwa sababu aliyekuwa anaelezea ni Mashinji, anajua kueleza vizuri, wewe ndio unafanya nini? Unainuka nao unaileta kwenye kikao, unasimamisha kikao hapa siku nzima. Nenda pale mnasafisha mji, wengine wanaenda wanachafua, kuna mwingine anaona raha uchafu, kuna mwingine anaona raha usafi, maisha yanaendelea. Lakini tunachotakiwa ni kutafuta elimu, na elimu tunayotakiwa kuitafuta sisi, tasema mbele ya dokta hapa, labda yeye kwa sababu anafundisha kila siku atafafanua kwa urahisi. Tunachotakiwa kutafuta sisi kama madiwani, sawa, ni less and less about more and more. Nimewaacha au unaweza ukaandika less and less about more and more, kidogo kidogo kwenye mambo mengi, sio more and more about less and less, sio mambo mengi kwenye kitu kidogo. Jifunze, ukikuta fundi wa gari simama, ongea naye kidogo, magari yanatengenezwaje, atakupa story, atakueleza magari gani mazuri. Ukimkuta mtu anafagia, simama, ongea naye. Baada ya muda utakuwa unajua vitu vingi sana. Mkiwa mnajadili huu magari ya halmashauri yanaharibika, una idea, kwa sababu ndo kazi yako kama mwanasiasa. Ukitaka kusoma PhD kama dokta, wewe kasome.
Utasoma more and more about less and less. Kadri unavyosoma ndo unavyopunguza wigo wa vitu na unakijua zaidi, kwa sababu yeye ni mtafiti. Lakini wewe ni mwanasiasa, kazi yako ni kuunganisha nini? Watu. Kwa hiyo lazima ujue watu wanaishi kwa mazingira gani. Elimu oye! Mheshimiwa Mkurugenzi na mwenyekiti wa halmashauri, niwapongeze sana kwa hatua hii. Ila najua mmefundishwa serikali, mmefundishwa tafsiri ya serikali. Uongo? Serikali inaundwa na vitu hivi. Nini na nini? Msiniambie local government na central government, si ndio? Serikali kuu na serikali za mitaa, si ndio? Aha, hizo sasa ni zenu kwa sababu mlikuwa mnasoma kujitawala. Ila lazima muelewe kitu kimoja. Serikali alivyoitamka hapa, serikali inaundwa kweli na vitu viwili. Hivyo mlivyovipewa, mmepewa vitendea kazi. Huko nje tunavyovifanyia sisi kazi tunaviita kwa Kiingereza kuna state na republican. Yaani kuna hiyo serikali na kuna wananchi. Sasa mtu yeyote anayepewa cheo, dhamana sehemu yoyote, cha kwanza anatakiwa isave state. Yaani huyo save serikali sio nini? Wananchi. Ila mtaani tukitaka wananchi wasiandamane kutupiga mawe, huwa tunasema sisi tuna save nini? Wananchi. Lakini kimsingi sio jukumu letu. Jukumu letu ni kusave nini? State, serikali. Kwa sababu jukumu la serikali ni kuona mbali ambapo wananchi hawaoni. Kuna mtu alishawahi kwenda disco Wanyancha hapa akakaa mpaka asubuhi? Mimi nishawahi kwenda ila sijawahi kufikisha asubuhi. Kila siku nafanya mazoezi mpaka niweze siku moja kuifikisha asubuhi. Siku ambayo nimejitahidi sana nilitoka saa 7. Kwani diwani wapo yuko wapi? Mbona anaogopa? Hiyo ndio chanzo cha mapato. Alafu wewe huwezi kwenda kwenye chanzo cha mapato, yaani unajidai CV. Sema ukifika mle usiharibu, ingia umevaa vizuri, tafuta kona yako, kaa vizuri, ukitaka cheza kidogo, rudi tulia. Ili wajue kwamba kumbe tunachokifanya hapa sio uhalifu. Kadri wanavyokunywa na kustarehe ndo halmashauri inapata hela. Oh, utafanyaje hela umejifungia? Hata kwenye makanisa wahubiri huwa wanacheza pale mbele. Usifikirie anacheza, anasubiri sadaka. Kwa lazima ukazikusanye. Sasa nilichotaka kusema, ukienda mle, ukiingia tu kwenye mlango, mle ndani hakuna state, ni republic, ni wananchi. Si mnaona shughuli zao wanavyofanya? Mpaka wengine wana shughuli zao, wafanyabiashara, matajiri. Lakini wakifika mle wanakuwa level moja, wanaanza kuongea. Kuna wanaongea vitu vya ovyo, vitu vizuri. Mle ndo kuna wananchi. Na tukitoka hapo mabarabarani tunakutana na nini? Na wananchi. Lakini kumbuka, we kama umepewa dhamana, kazi yako ni kusave state. Na state inaongozwa na Mama Samia. Na kikao kikubwa kule ni baraza la mawaziri. Sasa wale kazi yao ni kuangalia miaka 100 ijayo Tanzania itaendelea kuwepo au itafutika. Muungano wetu na Zanzibar utapotea, watoto watasoma. Kwa hiyo wanapokuja na program za kiserikali, sisi tunatakiwa tuzisimamie. Najua zitawaumiza, kuna wengine hawatapenda. Ukiwaambia kuna madarasa ya uviko, kuna vituo vya afya vinajengwa, leta viashiria, hawatapenda. Lakini siku akiwa nyumbani katoto kake kamebanwa kifua, akatembea kilomita 1 akakutana na kituo cha afya, atasema da, nilifanya vizuri kuja kuishi huku. Naona kituo cha afya kiko karibu. Hata kumbuka alibeba mchanga na mawe kupeleka pale. Kwa hiyo ndugu zangu, tukifika sehemu tunaongelea viashiria kwenye ujenzi wa maendeleo, we are saving the state. Tunamsave mama Tanzania. Kwa hiyo bla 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 za kwamba wananchi wataninyima kura, kwani diwani lazima uwe wewe? Unaweza ukapigwa chini vile vile akaja mwingine. Unaweza ukawabembeleza wakakupiga chini vile vile. Wewe save nini? State. Ukisave state ndo itakayokubeba. Kwa sababu ukija humu kwenye halmashauri utadai, utapewa kidogo kilichopo, utajazilizia nguvu za wananchi, wananchi wataona matokeo.
Kuna mwalimu mmoja Makerere University alinifundisha hivi: ukianza kutongoza msichana katika maisha yako, hakikisha humpi fedha, mpe vitu. Wewe utampa msichana shilingi 10,000, mwenzio atampa mche wa sabuni wa 500. Atakumbuka aliyetoa 500 kuliko 10,000. Uongo? Uongo wanaume wenzangu? Uongo? Eti wanawake uongo? Ni kweli? Nyie lazima mtakuwa wa mwendo kasi wa siku hizi. Wewe kama uniamini, chukua bahasha weka hela. Weka 100,000. Alafu mimi nachukua bahasha ya kaki naweka kanga 3,000. Alafu tukifika pale tunakaa story, namwambia nimekununulia kanga. Tena na maandishi mazuri. Na kilo ya nyama na nanasi. Sio umeelewa? Kwa hiyo mheshimiwa diwani, jenga madarasa. Jenga zahanati. Sawa? Wakipita wanayaona. Utawagawia hela hivyo, wakishamaliza kula njaa inarudi, wanasahau hela yako, wanahitaji nini? Kwa hiyo niwaombe kabisa tuhamasisheni maendeleo. Lakini pia hivi vitu vilivyoweka, mmefundishwa hapa wajibu. Nyie ni wawakilishi, tutembeleeni vituo vya serikali vilivyoko maeneo yetu tukague. Kama unaona kimekaa ndivyo sivyo, wewe piga simu tu, mwenyekiti wa halmashauri uko wapi, mkurugenzi uko wapi, DC uko wapi? Naomba uje kwenye dispensary yangu na wewe uangalie. Je, unaridhika? Jana nilikuwa Miseke, ile dispensary utadhani store. Miseke. Sasa nauliza, nyie hapa mnajenga choo kizuri hivi, mbona ukuta hujapigwa hata plasta? Ananiambia Mheshimiwa DC, ndo tunataka hela, utuletee hela. Nikamwambia mtayaongea huko wenyewe baadaye. Nikamwambia wenzangu tuingieni kwenye gari tufanye nini? Tuondoke. Nikamfuata mkurugenzi. Nikamwambia mara ya mwisho umefika pale lini? Akasema kule ni kule. Hivi nishafika kweli kule? Nikamwambia mkurugenzi, simaanishi wewe. Wewe una watu karibia 19. Nikamwambia mkuu wa watumishi wilayani, mkuu wa watumishi hapo wilayani ni Dasi. Nikamwambia bukaa na watu wako hapa kabla hawa wanasiasa hawajatugeuka wa madiwani, umalizane nao. Najua atakuwa amepanga utaratibu, sitaki kumuingilia kwa utaratibu alioupanga. Tukaenda sehemu nyingine na nyingine, nikamwambia jamani, huku mtaugua ugonjwa wa moyo, niacheni kwanza nikapumzike, nikatengeneze ramani ya kwenda. Kwa hiyo ukirudi hapa, kama wametufundisha namna ya wajibu, kuwajibika, naomba tuchukulie haya mambo serious, yaani tuyachukulie kwa umakini. Mama Samia hawezi akaja akaenda Bonchugu. Akienda Bonchugu kutakuwa na issue inayomhusu yeye. Kama ndo tumejenga kituo Space Center kurusha satellite, ndo atakuja Bonchugu na ataishia kwenye Space Center, ataondoka. Lakini yule mwananchi wa Bonchugu yule anafikiwa na nani? Samia wake pale kwenye ile kata ni nani? Ni wewe. Naombeni twende tufanye ziara, tutembelee miradi ya serikali pale inapokwama. Naomba tuwasiliane, msikae kimya. Tumeelewana jamani? Tuko pamoja? Kuna baadhi ya madiwani humu wasumbufu, saa zingine huwa ni kero. Ukiona simu yake unaanza kuwaza, huyu sasa nitaipokeaje? Sasa ananiambia njoo uone kituo changu, sijui ananilingishia, lakini huwa inatia faraja, sitawataja. Kuna wengine hata nikitoka tu hapa cha kwanza itakuwa hiyo hiyo. Lakini kuna mwingine hapa mkikutana hivi mnapishana kama chui na nani? Chui na mbuzi. Kila mtu anatafuta uhai wake. Sisi wote tumetumwa na wananchi kuja kujenga Serengeti, kuhakikisha tunaleta maendeleo ya nini? Ya Serengeti. Waheshimiwa madiwani, narudia tena. Jisaidieni, msaidieni mbunge, msaidieni rais kwa kusimamia shughuli za maendeleo kwenye maeneo yenu. Tumeelewana jamani?
Kuna haja ya kurudia hilo? Tumeelewa vizuri eh? Nimalizie tu kwa kusema mwenyekiti hapa amechokoza, ila mimi hili ni swala lake kwa sababu yeye ndo anayepigiwa kura, sio mimi. Masuala ya maendeleo, sijui ujenzi wa airport, smart city, sisi wengine ni wachokoza mada wapambe. Kwa sababu amelileta, nitumie fursa hii tu kueleza. Waheshimiwa madiwani, tulivyofika hapa tulikaa na wakuu wa idara wote, kila idara kwa wakati wake, sehemu maalum. Niliwasikiliza wakuu wa idara wanawaza nini. Wapo wengine humu na walikuwa wanakaa kama timu. Baadaye tukawa tunawalifti yale mawazo yao kutoka kuwa mfanyakazi wa kawaida, ile kwamba leo umetumwa akafanya hiki, kasimamia hiki unafanya, kuja kuwa mtu ambaye ni Kiingereza wanasema innovative, mbunifu kwa ajili ya maendeleo ya nini? Ya Serengeti. Waliniambia notebook yao ninayo, kila idara nilikaa nikawasikiliza wote. Mambo mengi niliyokuwa nayasema sikuja nayo, nimeyakuta hapa hapa. Wafugaji kuhusu kulima nyasi, kutengeneza morasisi kwa sababu maeneo ya kuchungia hayatakuwepo, wamesema hapa hapa. Sasa mimi nikitoka najidai kwamba mimi na akili sana, mjanja sana, naongea mnafikiria huyu jamaa kaja na mambo yake. Nimeyakuta mengi hapa hapa. Notebook ninayo, ambaye haamini aje ofisini kwangu nitamuonyesha. Si hapa nikaa na watu wa kilimo wakasema tuweke mazao ya kimkakati, alizeti, pilipili. Nikisema naongea na pilipili mnafikiria huyu jamaa kaja na mbwembwe. Kumbe nimezikuta wapi? Sasa nyie mko hapa, kwa nini hizo resource hamzitumii? Mkija kwenye kikao mnatumia saa nzima kutukana tu kwa idara. Huyu afisa elimu bure kabisa, sijui nini. Mnache basi. Mama alisema ukinikuna kidogo mimi nitakukuna nikupapase. Mkuna afu mpapase, anaanza kufunguka mwenyewe. Utajikuta ana mambo mazuri sana ya kutusaidia kuliko muda mwingi tunaotumia kumshambulia. Lakini hii haimaanishi kwamba tunazuiwa kumsimamia. Lazima tufanye nini? Tumsimamie. Sasa kama unaenda kwenye dispensary unakuta ni store, unataka mimi nikupetipeti? Haiwezekani. Lazima nikuparure. Wewe unanikuna mimi nakuparura. Na nimeshamparura, bado tu sijapata session na kukaa na mkurugenzi wake, nitamwambia ili naye achukue hatua za kinidhamu. Sababu wewe ukaniambia, nadhani diwani wa nani yupo hapa? Ni Manchira. Si umeshafika kwenye ile dispensary pale? Unaionaje? Wananchi wamejenga nyumba mpaka inaanguka yenyewe kwa sababu imekosa wa kumhudumia.
Ndio tunaongea hapa, tumeongea sana hapa.
Sasa leo mimi nikiwa mwananchi unakuja kuniambia nijenge nyumba, nitakuja. Sio na watu wenyewe tunaowasaidia hawajisaidii. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo lazima tukae tuvinyokee. Ila pamoja na kuvinyokea haituzuii baadaye kukaa kunywa glasi ya juisi na kucheka. Kwa hiyo ukiona mimi nakunyokea, nikikukuta sehemu nikwambie ununulie soda, usifikirie kwamba naona aibu. Takwambia tena macho makavu, kule tulikuwa kazini, hapa tuko mtaani. Wewe nunulie soda nini? Kama hutaki mimi nitakununulia. Kama unabeba ya kazini unaleta nyumbani kwangu, tutaendelea nayo hivyo hivyo, si ndio unavyopenda. Lakini lazima tukubaliane, tufanye kazi, tusimamiane na tuendelee kuwa marafiki.